Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na hii issue ya Burna Boy kutoa ushauri kwenda kwa wasanii wengine ambao wanatamani kufanya vizuri kimataifa. Kama unavyoelewa kwamba Burna Boy bwana ni one of the artist ambao wanafanya vizuri mno katika industry ya mziki wa Afrika duniani. Umeona bwana eh? So Burna bwana ameamua kumegua hii siri kwenda kwa wabongo na wasanii wengine mbalimbali duniani ambao wanatamani kufikia lengo au kufikia level kubwa hususan kwenye upande wa kipato kwanza. Maana inaeleweka kabisa kwamba ukiwa kama msanii unategemea kutengeneza revenue, kutengeneza fedha kupitia mziki wako. Umeona bwana? Yaani hiyo ndo point ya kwanza kabisa ya hawa wasanii, lazima uwe na fedha, vinginevyo inakuwa dharau. Sasa Burna Boy amekuja ku break down, ameandika kwamba "Dear artist, don't let Twitter pulls and Niger social media fans deceive you." Akiwa anamaanisha kwamba bwana, wasanii wenzangu, msije mkajichanganya na Twitter pamoja na mitandao ya kijamii inavyowadanganya. They won't fill up any stadium for you in any part of the world. Akiwa anamaanisha kwamba hawa mashabiki wenu wanaowashabikieni katika mitandao ya kijamii hawatojaza stadium zozote zile duniani sehemu yoyote. Yaani hawa mashabiki wa mitandaoni huwaga watokeagi kwenye show. Hicho ndo kitu ambacho Burna Boy alikuwa anajitahidi kuwaelezea wadau mbalimbali hususan wasanii wenzie. Lakini pia kuishia hapo, akaelezea aka break down kuhusiana na the way ambavyo mitandao ya kijamii inavyolipa wasanii. Umeona bwana, kwa hapa mwimbaji wa Nigeria Burna Boy ametoa ujumbe kwa wasanii wa Nigeria na Afrika kwa ujumla, akisisitiza kuwa umaarufu wa mitandaoni au kusikilizwa zaidi nyumbani haitoshi. Anasema kwamba ni muhimu kwa wasanii kuhakikisha kwamba mziki wao unapenya kimataifa, yani mapato kutoka kwenye streams za Ulaya na Marekani ni makubwa zaidi. Burna Boy ametoa mfano kwamba streams milioni 1 Nigeria unapata dola 300 mpaka 400. Streams milioni 1 je huko Nigeria unapata dola 300 mpaka 400 ambayo ni sawasawa na 800,000 mpaka milioni za Kitanzania. Wakati kiwango hicho hicho kwa Ulaya na Marekani kinaweza kukuingizia dola 3,000 mpaka 4,000 ambayo ni sawasawa na milioni 8 mpaka milioni 10 za Kitanzania. Hivyo basi Burna amewataka wasanii waache kutegemea mashabiki wa nyumbani pekee ili kutengeneza pesa ndefu zaidi. You understand? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia akaendelea kusema kwamba your song being number one on any streaming platforms in Nigeria is not something to celebrate. Yani kwamba nyimbo yako kuwa namba moja nyumbani kwenu, nchini kwenu, kama vile kwa mfano Nigeria, nyimbo yako ikashika namba moja, utakiwi hata kushangilia. Umeona eh? Aim higher, yani jitahidi kufika mbali zaidi, or do other business on the side, au kama vipi bora ufanye hata biashara nyingine pembeni. I type with love, nimeandika hivi kwa upendo, no sign of weakness, sio kwa unyonge wowote. Mambo hayo. Hicho ndicho alichokishauri Burna Boy. Una maoni gani kuhusiana na hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update.